Mtu wa Mungu ubarikiwe, ubarikiwe sana. Zaburi ya 109 mstari wa 30 unasema, kinywa changu kitamtukuza Mungu na nitamtukuza Mungu katika umati mkubwa wa watu. Mimi binafsi ninamtukuza Mungu sana kwa matendo makubwa aliyotenda juu yangu. Ninamtukuza Mungu kwa sababu ya nguvu na afya aliyonipa. Ninamtukuza Mungu kwa sababu ya matendo makubwa aliyotenda juu ya maisha yangu, hata katika familia yangu. Ninamtukuza Mungu kwa sababu watoto wangu ni wazima, wazazi wangu ni wazima, na baadhi ya ndugu zangu ni wazima. Ninamtukuza Mungu katika mwezi huu tunaoelekea kumaliza mwaka. Ninamtukuza Mungu sana. Nikiangalia jinsi ambavyo nilianza mwaka huu Januari na hata leo kufika Disemba, I say ninasema ni Ebeneza, kwa sababu kuna wengi ambao walinizunguka. Nikitaka leo niwaone siwaoni. Kuna wengi sana ambao nilianza nao mwaka, lakini leo nikipiga simu ni wagonjwa wako hospitali na wengine wako nyumbani. Ninamtukuza Mungu kwa sababu amenipa ushindi na kanipa afya. Ndugu yangu, nataka nikukumbushe, tunapomaliza mwaka, mwezi huu ni mwezi wa kumshukuru Mungu. Ni mwezi wa kumwambia Mungu asante kwa matendo makubwa uliyotenda juu yangu. Haijalishi ni changamoto gani ambazo ulizipita kuanzia Januari mpaka Disemba, lakini mwezi wa kumwambia Mungu asante. Ni mwezi wa kumpigia Mungu vinanda na vinubi na kucheza na kufurahi kwa matendo makubwa aliyotenda juu yako. Wasiomjua Mungu wataenda kumwaga damu katika madhabahu zao, nikimaanisha kwamba kutoa kafara. Lakini wewe ambaye umepata neema kumjua Mungu, mimi ambaye nimepata neema kumjua Mungu, ni kipindi cha kumshukuru Mungu na kumwambia Mungu, matendo yako ni makubwa kama nini. I say, ninajisikia furaha, ninajisikia amani kwa sababu niko ndani ya Yesu. Mungu amenishindia. Mungu amesababisha mimi kuwa mahali hapa. Siumwi, ni mzima wa afya. Kuna ambao wametangulia mbele za haki, lakini mimi nipo, ninalea watoto wangu, ninalea wazazi wangu, ninalea wakwe zangu. Amina. Hata wewe ambaye ni mzima, ambaye Mungu amekupa afya, Mungu amekupa uzima, unalo la kumshukuru Mungu. Haijalishi umepita katika changamoto gani, usije ukasema kwamba sina kazi, sina pesa. Usije ukasema kwamba lile nililolitarajia halikufanyika. Ulitamani kuoa, ulitamani kuolewa, havijatendeka. Hayo ni mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kile ulichokitarajia kuja, halafu akikuja, ni mpango maalum wa Mungu. Kuna wakati Mungu ameona kwako au kwake ni sahihi kukuletea, lakini sio wakati huo. Kile kitendo cha wewe kuamka asubuhi una afya ni jambo la kumshukuru Mungu. Maandiko yanasema kuna mishale inapigwa kwa wakati wa usiku. Sasa ile mishale ikikukuta, ndio wale ambao wakiamka asubuhi wanashindwa kukanyaga chini, wanashindwa kutembea. Ndio wale wakiamka asubuhi wanaumwa, wanapelekwa hospitalini. Ndio wale unashangaa akiamka asubuhi anakuambia kichwa kinauma sana, na sometimes mpaka kinamuondoa, anakufa. Sasa wewe na mimi tuna nguvu, tuna afya, tuna pumzi, amani katika familia zetu. Kwa nini tusimshukuru Mungu? Kwa nini usimwambie Mungu asante? Amina. Ni mwezi Disemba, ni mwezi wa kumwambia Mungu asante. Haijalishi una kitu au huna kitu. Tumeona matajiri wengi wanamiliki akaunti ambazo zina pesa mpaka huwezi kusimulia, lakini hawana appetite ya kula, hawana appetite ya kutumia zile pesa. Ni wagonjwa wana kansa, nenda Ocean Road. Ni wagonjwa wana sukari, nenda Muhimbili. Lakini wewe umepewa pumzi, umepewa afya, unasema sina kitu cha kumshukuru Mungu. Unatafuta sababu ya kutokumshukuru Mungu. Nataka nikwambie, pigo la kumi, pigo alilopigwa Farao la kumi litakuja juu yako. Mwenye masikio na asikie.
Katoe sadaka, kamshukuru Mungu pale unapoabudu. Nenda kamwambie Mungu asante kwa afya, asante kwa pumzi, asante kwa ajili ya nyumba yangu, asante kwa ajili ya wazazi wangu, asante kwa ajili ya mwenzi wangu. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya mtumishi wangu ambaye amenifanya hivi nikawa. Iwe ni bishop, iwe ni mchungaji, iwe ni mwinjilisti, iwe ni askofu, iwe ni mwalimu, lakini kuna namna moja ambavyo alifanya wewe ukawa hivyo ulivyo. Kamwambie Mungu asante kwa ajili ya watu hawa. Kaambie Mungu aendelee kuwabariki na aendelee kukubariki pia na wewe. Awatunze kwa ajili yako, kwa sababu wamejaa neno la uzima juu yako, wamejaa neno la faraja juu yako. Kuna neema ambayo inatoka kwao kuja kwako. Mwambie Mungu asante. Ni kipindi cha kumshukuru Mungu. Disemba huwa ni kipindi cha kumshukuru Mungu. Haina mambo mengine. Haina mambo mengine kabisa, na wala usidanganywe. Alafu nikikuwa mimi ni wewe, kile kifika Disemba kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 31 ingekuwa ni kipindi changu cha mfungo. Ninafunga. Ninamwambia Mungu, unakuja mwaka mwingine, mwaka 2023. Ile neema uliyoachilia mwaka huu mpaka mimi nikafika leo, neema hiyo hiyo ukaiachilie mwaka ujao na zaidi ya. Biblia inatuambia wenye haki wataishi kwa imani. Kama una haki na unamwambia Mungu nipe haki yangu, basi nitakwambia imani itajazwa ndani yako. Utaishi maisha marefu kusimulia matendo makuu ya Bwana. Amina. Nikutie nguvu. Huu ni mchana mwema sana, siku ya Jumatatu. Neno la uzima likae ndani yako na neno la nguvu likae ndani yako. Katoe sadaka shukrani. Kaambie Mungu asante kwa ajili ya miezi yote iliyopita. Huu ni mwezi Desemba. Nataka Mungu mwezi huu nipande mbegu ambayo Januari nitakapoanza, Mungu kafanye jambo mpaka Disemba tena mimi niishi nikiwa mwenye nguvu na mwenye afya na zaidi yote mwenye furaha. Watoto wangu wakafurahie mama wangu, watoto wangu wakafurahie baba wa watoto wangu, watoto wangu wakafurahie familia, baba zangu na mama zangu wakafurahie, ndugu zangu, jamaa, marafiki wakafurahi kupitia wewe. Amina. Mtumishi wa Mungu, ubarikiwe sana.